Ali, mambo vipi?
Safi, niambie bwana.
Safi, kwema?
Kwema na hongera pia na wewe bwana.
Mimi nashukuru.
Hongera sana bwana, umekuja timu kubwa Mpenja TV. Katoa shilingi ngapi Mpenja kwa lipa Rick Media?
Katoa nyingi sana.
Katoa nyingi.
Siona mpaka bosi kule Ricky yeye mwenyewe akashusha post ya kuniaga.
Alikuwaga eh? Safi sana bwana. Unafanya kazi nzuri, una deserve. Haya ni mambo ya Yanga kidogo. Sorry. Yes, Maya. Kapokea simu kidogo mapokezi.
Mambo ya Yanga.
Tuko vizuri kaka.
Bosi akasema tukate kiu. Tukate kiu.
Kunywa maji vizuri. Ushatembelea ofisi za wasemaji wengine hizi? Ushatembelea timu nyingine kutoka ofisi za wasemaji wengine?
Hapo unanitia nongo sasa Ali.
Au ushawahi kutembelea ofisi za timu zina timu 16 ligi?
Nimetembea hizi timu za Dar es Salaam hapa.
Mambo kama hayo yanakutaga. Yuko ofisini kwake nini, ana vifaa vyake vya kazi. Akitaka kupigwa simu pale mapokezi, simu inaita hapa. Unaona bwana?
Sema ofisi yako nzuri sana.
Shukrani sana bwana.
Na ulicho nikosha funguo unakaa nayo wewe mwenyewe.
Sasa funguo unaiacha kwa mtu? Funguo unakaa nayo mwenyewe bwana. Nafikiri apongeze sana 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 rais wa klabu yetu Engineer Hersi Said. Anastahili pongezi kubwa kwa namna ambavyo ameichukua klabu yetu na anaendelea kuitransform. Leo hii kila idara ya Young Africans hapa makao makuu, kila mtendaji ana ofisi yake na tunafanya kazi kama ambavyo corporate taasisi nyingine zinafanya. Kama ambavyo unaweza kuingia kwenye wizara fulani hivi, ndivyo unaweza kuingia pia ofisi ya Young Africans. Yes, zamani unajua ilikuwa inaonekana football ni mchezo fulani hivi ambao hata ofisi zake zinakuwa za kawaida. Lakini sasa hivi tumefika kwenye level ya corporate. Ukija hapo ukimtaka mkuu wa idara ya habari unaelekezwa ofisini, unakuja. Ukitaka kukutana na idara ya habari unaona kuna eneo letu liko hapo. Viongozi wengi kila sehemu, kila mtu ana nia yake. Na hatutembeleani kwa ajili ya kuzurura. Una shida na mimi, piga simu mezani, napokea, tunaongea, narudisha, tunaendelea.
Sio kuja kugongeana yale mna
Tushavuka huko kaka. Tushavuka, Yanga iko mbali ndugu yangu wewe.
walikuwa wanasema mnakaa wengi sehemu moja, kumbe chimbo lako liko.
Mimi na ofisi yangu binafsi kama mkuu wa idara na idara nyingine ina ofisi yake, lakini watu wangu wa media wote wako hapa. Kwa hiyo nataka mawasiliano nao pia nawapigia simu hapa.
Hata hapo unapiga simu hapo.
Yes, tuna communication, meza hii ina simu, meza ile pale ina simu. Nawauliza bwana, mbona story fulani siioni? Wananipa majibu.
Mnaupiga mwingi yani.
Fulani ishafanyika, wananigia majibu. Tayari mheshimiwa, angalia. Tuko mbali ndugu yangu, alhamdulillah.
Hongereni sana.
Na vimili vidogo hivi hivi. Lakini mambo yanakwenda.
Lakini mambo ni makubwa, si haba.
Mambo yanakwenda. Mambo yanakwenda alhamdulillah.
Mnaupiga uwanjani, mnaupiga na nje ya uwanja.
Piga na ofisini vile.
Yanga Afrika hii.
Tuko vizuri, tuko vizuri sana ndugu yangu.
Ali, mimi nataka tuzungumze ambalo limenileta hapa. Kubwa zaidi ni kuelekea mchezo wa kesho. Mna mchezo mgumu dhidi ya Azam FC. Ndani ya uwanja tunaona namna ambavyo mmekuwa mkifanya vizuri hivi karibuni. Michezo yote ya ligi kuu mmepata ushindi 100%. Shauku kubwa ya mashabiki wa Young Africans ni kutegemea kesho wapate tena matokeo kama ambavyo mmeyapata kwenye mechi zilizopita. ALLY Kamwe, zungumza wewe mwenyewe, waambie mashabiki wa Young Africans kupitia Mpenja TV wategemee nini na mmejipanga vipi kuelekea mchezo wa kesho?
Kwanza nafikiri mashabiki wa Young Africans wameshathibitisha kwamba tupo kwenye msimu mgumu kweli kweli. Inaweza kuonekana rahisi kwa sababu tunashinda mechi zetu. Tumeshinda michezo yote tuliocheza mfululizo na hatuja concede goal. Lakini kiuhalisia tupo kwenye msimu mgumu kweli kweli. Ni msimu mgumu kwa sababu ya quality ya timu nyingine, competition ambayo tunaipata kiwanjani. Na juzi kwenye mechi ya Singida Black Stars, naamini wote mliona namna ambavyo ngoma ilipigwa ikawa ngumu kweli kweli. Kwa hiyo msimu ni mgumu sana. Na bahati mbaya kwetu Young Africans tumekutana pia na ratiba ngumu hapa. Kutoka ndani ya kipindi cha siku kama 20 hivi tumecheza mechi nyingi sana hapa katikati, back to back, back to back, na zinahusisha pia kusafiri kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine. Kwa hiyo tumekuwa na hiyo changamoto ya fatigue. Lakini players wamekuwa wakipambana sana kuhakikisha tutapata matokeo mazuri. Kwa hiyo hata mchezo wa kesho ni mchezo mgumu sana. Lakini wachezaji wameniagiza kwamba kwa siku ya kesho, licha ya ugumu ambao Azam FC uko nao, kesho ni mchezo ambao wanahitaji sana nguvu ya mashabiki wa Young Africans. Ule uwanja wa Azam Complex capacity yake ni ndogo sana, unaingiza watu wachache. Wachezaji wanatamani waingie kesho pale saa 10 ile na nusu hivi kuja kufanya pitch filling, wakute kumeshatapakaa tayari bendera za kijani na njano. Mashabiki wa Young Africans wameshakuwa wengi pale ndani, wanawasubiri kwa ajili ya hiyo kazi. Sababu ile uwanja upo karibu na pitch, kwa hiyo sauti zao kesho tunazihitaji sana. Kesho tunahitaji kushangilia sana, kuwa push players wetu wafanye kazi nzuri.
Haitakuwa mechi nyepesi, itakuwa mechi ngumu, lakini naamini sana kwenye quality yetu na tukisimama kama mashabiki tunaweza tukapata matokeo mazuri. Na ndio maana sasa mchezo wa kesho special tumeupa jina mchezo wa kesho. Yes, kesho ni siku maalum ya utekaji.
Naenda kuteka.
Sisi mashabiki wa Young Africans tunakwenda kuuteka ule uwanja wa Azam Complex. Tunakwenda kuuteka moja kwa moja siku ya kesho.
Kwa nini mnaenda, yani kwa nini mpe jina la utekaji?
Yes. Kikanuni sisi tuko nyumbani, lakini tunatumia uwanja wa Azam kwenye mechi yetu ya nyumbani. Nataka tuibadilishe hiyo kanuni sasa, watu waone kwamba Yanga wako nyumbani na wameuteka uwanja wa Azam kwa uwanja wao wa nyumbani. Tunautekaje uwanja? Ni sisi kwenda kujaa. Ndio maana nimwambie wana kesho ikibidi kukaa kwenye zile paa za hostel. Kuna bati kule juu umejenga jenga hostel. Ikibidi mwana Yanga umekosa siti, kaa hata juu ya paa kule. Kaa juu ya nondo. Yaani unapoona kuna nafasi ya kukaa, we kaa. Tuuteke ule uwanja. Yaani wote kesho uwe kijani na njano. Wote kijani na njano. Tuwe sisi tu. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga kokote ulipo, siku ya leo anza kutafuta mtekaji mwenzako kwa kuja naye Azam Complex.
Kabla hujauteka uwanja, teka mtu kwanza.
Mtu uje naye mteke pale. Unajua utekaji una wingi. Tuje tuuteke ule watu wote pale. Yaani tujae kweli kweli kiasi cha kwamba mtu ukigeuka hivi unasema nimeingia labda pale Kaunda Stadium. Kuwe hivi. Na ndio maana dress code ya kesho ni kijani na njano. Kesho naomba sana tupumzishe ile jezi nyeusi. Tuvae kijani na njano, kijani na njano, kijani na njano, kijani na njano, alafu tuje pale.
Jukumu la uwanjani.
Kwa hiyo kwa matawi ya Yanga kesho yote nilikuwa naongea nao hapa magrupu ya WhatsApp ya Yanga, tuhimizane sana siku ya kesho kuwahi, kwa sababu kasi ndogo capacity ya uwanja, tuwahi na tuuteke ule uwanja wote sasa uwe kwenye himaya yetu. Alafu tunashangilia kivumbi na jasho kwenye himaya ya Young Africans, ili hata kama mtu akirusha drone ikikaa juu ni iwe ngumu sana kumwambia mtu kwamba Yanga wanacheza mechi kwenye uwanja wa Azam. Yaani mzungu akipewa hiyo clip aseme kwamba huu ni uwanja wa Yanga. Kwa hiyo tunakwenda kuuteka ule uwanja wote sisi Young Africans. Tunakwenda kujaa. Ndio maana nataka yani kesho kila ambako pana nafasi. Unajua shida ukicheza Azam kuna yale maandishi wanaweka kule Azam Football Club. Tunataka tuyafiche yote yale. Panapo rangi ya blue tunaficha. Tunakuwa ni rangi kijani na njano. Yaani kesho ni kijani na njano Azam Complex. Kwa hiyo nimezungumza na wana Yanga na hasa hasa wa Dar es Salaam. Tuna matawi ya kutosha Dar es Salaam. Shawaambia mzee wangu Shabani hapa, mratibu wa Dar es Salaam, magrupu ya Yanga ya WhatsApp. Kesho tutachati wapi? Azam Complex. Ndio tutakwenda kuchatia pale.
Lakini Ali, kiingilio ni kama ni kikubwa hivi, 10,000 kiingilio cha chini. Huoni kwamba inaweza kuwa ni changamoto kwenye hii kauli mbiu yenu ya utekaji?
Hapana, wala kiingilio sio kikubwa. Kiingilio ni rafiki kabisa, na mechi ni tarehe 2, watu washaokota vibunda, mshahara haujaisha bado. Na kama wewe una kazi, maana yake una mtu ambaye anafanya kazi, ana hela, muombe hela. Muombe 10,000 hela. Na kama wewe ndugu zako hawana kazi na wewe una mchumba ambaye ana kazi, muombe hela ya familia. Ambaye na wadogo zangu nataka kwenda Azam Complex kesho. Akikunyima kesho hela ya kiingilio kuja uwanjani, kama wewe ni mwanaume, ni mwanamke, jua haupendwi. Kwa sababu kesho mwanaume hana excuse. Kibunda anacho na muda upo. Kesho hamna kazi.
Watu washaokota mwisho wa mwezi.
Ushalipwa na kesho ni nusu siku. Kwa hiyo mechi saa 12 jioni. Mshike. Ndio maana nikasema kesho ni siku ya utekaji. Usikubali mpenzi wao akaenda kuteka mtu mwingine. Jiteke wewe mwenyewe.
Mteke.
Yaani kama kuna kina dada mnanisikiza sasa hivi mpo kwenye mahusiano na mashabiki wa Yanga, tafadhali sana leo mkalale kwao.
Hata kama uendi uwanjani,
Ili kesho ukiamka asubuhi unafanya tu usafi, unafua jezi, akitoka kazini unamteka na wewe unampiga jezi ya kijani, unapiga jezi yako ya njano kwenye gari, mnakuja Azam Complex.
watu wanatafutana huko, jukumu la kwenda kulala kwa watu wao unatafutana, kuna watu hawataki waende.
Ukimwacha alale mwenyewe, mtu anaweza akatekwa asubuhi ukashangaa hapatikani, mtandao ukapotea.
Kaa vizuri amekaa zamani.
Kwa hakikisha unalala naye unaamka naye, ambie kesho mimi na yeye tunaenda Azam Complex. Haina kuchelewa.
Anza kumteka nyumbani.
Yaani mapema. Maana hii weekend yangu amesema Jumamosi, Jumamosi ya utekaji. Kwa hiyo sikuachi. Niko na wewe hapa. Twende Azam Complex. Tutakapojae pale.
Ali Yanga Afrika sasa hivi mko kwenye kilele cha furaha, kila mnachofanya kinang'ara tu.
Mungu anasaidia na haitokei kwa bahati mbaya. Kuna Mungu anatusaidia, lakini pia ni malipo ya maandalizi ambayo tunayafanya. Tuna maandalizi mazuri, tuna timu nzuri, na hata mnaweza mkaona watu wengi unajua hapa katikati hapa wanaiona Young Africans inafanya rotation. Lakini mngekuwa mnafanya analysis vizuri, mngetambua kazi nzuri ambayo imefanywa na uongozi wetu kwenye kujenga ile timu, kazi nzuri ambayo inafanywa na technical bench kwenye kutengeneza fitness ya wale wachezaji. Hivi unajua tuna mechi 3 mfululizo Captain Fantastic Bakari Nondo Mwamnyeto amehakikisha ameingia katikati ya Jobu na Baka. Yaani muda ambako Jobu anatakiwa apumzike au kacheza kachoka, kichwa ingetuuma. Lakini sasa hivi anasimama pale Captain Bakari Nondo Mwamnyeto kama hakijatokea kitu.
Watu hawasemi.
Tumeenda kwenye mechi sisi, Bakari si mpaka akosee.
Akishakosea wanasema
Akishakosea ndo, lakini sasa hivi kazima mechi tatu mfululizo na clean sheet imeendelea zote tatu, na kacheza nyuma akiwa na Komeni, kacheza nyuma akiwa na Diarra.
na kasima vizuri.
Bakari Nondo Mwamnyeto zote tumeokota clean sheet, hatujaruhusu goli.
Ila angeruhusu tu goli.
Ndio ungesikia maneno. Lakini super captain sasa hivi yupo kwenye fomu ya juu kabisa. Yaani anampa Gamondi kibutu kucheza na beki watatu au Baka. Baka mechi na Singida ameingia kwa sababu aliumia kibabake. Lakini tulikuwa tumtumii kabisa Baka. Beki bora wa ligi tulikuwa tumtumii si kwenye mechi bora ya ligi. Imagine quality ambayo tuko nayo.
Ile ya juzi ndio ilikuwa mechi bora ya ligi.
Of course ndio mechi bora ya ligi. Kila anayejua mpira amekiri hilo. Mechi ya Yanga na Singida Black Stars ndio mechi bora ya ligi so far mpaka sasa hivi. Hakuna mechi nyingine bora kama hiyo. Kwa hiyo kwenye mechi bora ya ligi Yanga tulikuwa hatumtumii beki bora. Hakuanza kwenye hiyo mechi.
Mechi zote ambazo mmecheza hii ndio mechi bora.
Ameanza pale captain Bakari Mwamnyeto.
Na ali zile kuwazodoa mnashinda goli moja moja, sasa hivi kimya hatusikii tena.
Huwezi kusikia ndugu yangu. Huwezi kusikia. Utasemaje? Huwezi kusikia. Wanasema Waswahili msemo wao mmoja. Ukiona pamba inakuja, ujue sindano inatoka.
Ukiona
Pamba inawekwa, ujue sindano inatoka kaka.
hizi kauli za wahenga una maana gani?
Wanajua ukiona pamba inawekwa ujue sindano inatoka.
Wamehamia kwa Pacome sasa hivi.
Sindano saizi iko nje, ndio maana usikii kelele.
Wamehamia kwa Pacome. Wametoka kwenye goli moja moja wamehamia kwa profesa.
Wana propaganda nyingi sana. Hii ndio mistake kubwa ambayo wanaifanya. Wana propaganda za kudanganya mashabiki wao. Last season walidanganya, nafikiri season hii sio last season walidanganya mashabiki wao kwa Fiston Mayele. Sio unakumbuka?
Dirisha kubwa lilipita.
Dirisha kubwa. Dirisha hili likaja tena wakadanganya watu kwa Feitoto. Baadaye wanadanganya watu kwa Pacome.
Profesa.
Profesa. Hizi ni propaganda ambazo mimi binafsi naona ni mpira wa kizamani. Kudanganya mashabiki wanavyoamini viongozi, you have to deliver. Wapeni watu kitu chenye uhalisia. Kama hivyo Yanga tunafanya. Mimi huwezi kunisikia nasimama hapa napiga propaganda ambayo haina hata uhalisia. Wewe haiwezekani mshabiki mwenye akili timamu, msimu ndo unaanza, ndo kwanza mechi 7, alafu unaambiwa story ya usajili. Yaani msimu ndo umeanza, msimu ndo unaanza.
Si wanasema anafanya mambo mapema.
Mchezaji kabakisha mwaka mzima na timu yake, wewe unaanza kuzungumza usajili na nyinyi mnaambiwa mnafurahi. Maana yake wanaanza kuwatoa kwenye maswali ya msingi. Kwa maana nyie na Yanga saizi gap point 5 ni swali la msingi ambalo watu hawawezi kujibu hilo. Hilo ni swali ambalo yes, hawa mashabiki wa Makolo wangekuwa wako smart, wangeanza kuwaambia jamani, mmesajili kwa bilioni 7 na mechi 8 tayari Yanga kashakata pointi 5.
Kumbe maneno hapo.
Kweli? Yaani sasa huo mjadala wanauficha, wanaibuka na story za usajili. Na of course wanawalipa watu hela nyingi sana kuandika hizo story. Sisi tunajua, lakini sisi tumesema tutawajibu kwa vitendo. Umeona mchambuzi mmoja juzi anaandika kwamba Yanga bwana siku hizi kila tukitengeneza propaganda hamtujibu, hamtaki kubishana. Hatubishane nini sasa sisi? Tubishanie nini sisi?
Mjibu.
Sisi focus yetu ni ngoma ipigwe pale kwenye pitch.
Ushindi.
Tumetengeneza timu nzuri, tunaisupport timu. Uongozi wa mwingi anaendelea huko. Umeelewa bwana? Kwa hiyo sisi focus, angalia sasa hivi ukitaka kujua Young Africans tumepiga hatua kubwa sana shehe. Timu za vijana. Hivi ninavyozungumza na wewe, ligi kuu ya vijana ya umri wa miaka 17 kesho inamalizika. Na Young Africans timu yake ya vijana ndio machampioni wa ligi ya vijana.
Mabingwa.
Tena nitumie fursa hii kualika wanachama kesho pale KMC saa 4 asubuhi. Tunakwenda kukabidhiwa ubingwa wetu pale. Mechi moja kabla tumechukua uchampioni. Ligi ya under 20 ndio imeanza. Yanga tupo kileleni sasa. Point 6 pale zimekaa za kutosha kabisa. Hiyo under 20.
15.
Ligi ya kina mama tuko nafasi ya ngapi tafikiri? Ile mechi na nani wao tumecheza, tutakuja kusikia habari yake. Tofauti yetu sisi inaongoza ligi ni point 2 nafikiri. Yes.
Umetoa sare zile mechi za
Kuna kitu kimetokea pale, tutakuja kutangaza TFF, mtakuja kusikia.
kuna namna.
Kwa namna tulidhulumiwa haki yetu pale.
Kumbe imefanywa hivi.
Utakuja kusikia, kuwa na subira tu kidogo. Lakini ukiangalia project zote hizo shekhe na senior team, unagundua kwamba uongozi huu wa Yanga chini ya Engineer Hersi Said umenyoa kama rula. Sasa mimi nitabishana propaganda ili nisaidie nini wakati mambo yote tunayopanga kimya kimya yanakwenda? Na ndio maana nikawaambia siku ile msemo mmoja, muindaji mzuri hapigi kelele.
Anarudi na ulisema anarudi na kimya, ila kirudi na mzigo.
Anarudi akiwa anaenda kuinda haendi na kelele, na mzigo ndo anapiga kelele. Sasa watu ukiona wanaanza kuinda msimu ndo unaanza kelele kibao na nini, unajua hamna wawindaji hapo kaka, ni wabaishaji tu. Kwa hiyo sisi kama Yanga mambo yetu yote yako sawa. Kwa mtu akianzisha propaganda kitaalam inamla yeye, kwa sababu anatumia muda mwingi Kueneza hiyo propaganda wewe kuandaa timu. Mimi nikiingia kwenye propaganda kuanza kubishana nao, napoteza muda wangu, focus yangu ya kuingizia Yanga hela, naanza kubishana na propaganda. As long as najua Pacome yuko Yanga, Pacome hawezi kuondoka Yanga.
Na mazoezi
Najua vitu vyote hivyo, mimi nipo ndani najua. Sasa sina haja ya kubishana. Siwezi kubishana na watu wadogo wadogo mambo kama.
haiwezekani.
Na nikawaambia mimi asubuhi nilikuwa nazungumza na waandishi fulani, nikawashauri kama wanampenda Pacome kwa sababu ya bleach. Ile kopo la bleach inauzwa shilingi 15,000 tu nafikiri. Kama hawana hela mimi niwape. Yuko pale Kitale, yuko pale, wampake bleach.
Quality, sio
Wana wachezaji wengi pale ambao hawana rasta.
quality, wanataka quality ya Pacome. Wanataka quality ya Pacome.
Sasa hiyo quality ndio watakuwa watulie. Huwezi kwenda kumsajili mchezaji mwenye quality ya Pacome afa akacheza kombe la shirikisho. Haiwezekani. Haiwezekani bwana. Hiyo ni Champions League material shehe.
Si kunao watu kule. Na usema juzi ndo alionyesha kidogo tu Singida waliutaka.
Na juzi, yes, yani juzi ndio maana nimezungumza na engineer na ameniruhusu bwana, akawaambie mashabiki wa Yanga tunaomba radhi kwa kosa la kumtumia Pacome wa Champions League kabla ya wakati wake.
Uliomba msamaha.
Ni kiherehere tu cha Singida ndio kilifanya sisi bwana Pacome. Gamondi akachukua karatasi mbili za chaka, akamwambia mshika, soma hizi, nenda akafanya kazi. Kile Gamondi Pacome kwa anacheza kawaida tu, mechi za mwanzo mwanzo hizi alikuwa kama anafanya warm up. Kuna kitu alikuwa anakisubiri.
Na watu walikuwa wanasubiri kwa hamu sana, ndio hata sare.
Watasubiri sana. Watasubiri sana ndugu yangu. Kama wao wanashindwa kutoa sare, sisi wakutana na sisi watume watu wengine, watasubiri sana kaka.
Ali tu kwa kuendelea, juzi tulimuona Kibabage anatoka baada ya kupata injury, Boka pia. Kesho mnaelekea kwenye mchezo huo wa Azam. Hali ya wachezaji hawa wako vipi?
Kushoto kule ataanza Dennis Nkane.
Mnamhamisha huko, mnamweka huko.
Ni versatile.
Ali.
Nkane ana quality. Juzi nimetoa hilo wazo na nimeona limekwenda mbali sana. Nkane anatakiwa ashindanie Ballon d'Or. Quality yake ni kubwa sana. Kwa hiyo Jumaa kesho atacheza upande wa fullback ya kushoto Dennis Nkane. Ni versatile, anacheza kulia, anacheza kushoto. Kuna siku atacheza nafasi ya Baka, kuna siku Nkane atakuwa Aucho, kuna siku Nkane atakuwa Dube. Ni versatile. Kwa hiyo watu wasiwe na wasiwasi. Kesho pale kwa Kibabage na Boka ataanza Nkane, ngoma kama kawaida itapigwa shehe wangu.
Na ushindi mnautafuta.
Ndio falsafa ya Yanga. Kila mechi kwetu sisi tunataka tupate matokeo mazuri. Kila mechi tupate matokeo mazuri, tuendelee kuwa vizuri. Kwa licha ya ugumu wa Azam FC, lakini tutakwenda kupambana kuhakikisha tunapata matokeo mazuri. This is Young Africans brother.
Ligi kuu inaendelea. Au hujui?
Kuna mechi gani?
Simba na Mashujaa anacheza bwana, una mimi lakini
Tutaiangalia. Nitaiangalia. Nitaiangalia. Mimi sijatabiri muda mrefu eh. Bado sijapata maono. Unajua mimi sitabiri wa kurupuka, na maono napata maono fulani hivi.
Hakuna ile utabiri uliouma kama ule wa Coastal Union.
Uliwauma sana wewe. Mimi niliambiwa kwenye ndoto zangu kwamba kuna jambo kubwa litatokea msimu huu. Nalisubiri nioteshe sasa nilione. Nikishaliona nitawaambia kuna jambo kubwa sana litatokea kwa Makolo msimu huu.
Toa kodi.
Nimeambiwa tu kwenye njozi. Sasa inabidi nioteshe maono sasa yaje kwamba jambo hilo ni jambo gani. Lakini niliambiwa baada ya hizi tano kuwa na subra, kuna jambo lingine kubwa litakuja.
Unatisha watu. Unatisha watu sasa.
Si watishi, ndio ukweli. Sasa mimi sipangi mimi, mama yanakuja maono yanakuja wenyewe, mimi nifanyaje sasa? Au nisio naongea? Ni maono yanakuja wenyewe, mimi sipangi, mimi nalala naona vitu. Kwani
Baada ya mchezo ule wa Coastal Union kuna clip ilikuwa inazunguka, washabiki wa Simba anasema inabidi uchunguzwe, uliona?
sasa utataniweza wapi mimi nichunguze?
Yaani wanasema kwamba wewe inawezekana vipi uwatabiria hawezi kushinda mechi tano, wanakuja kwenye mechi ya tano wameshinda mechi ambazo ni ngumu ngumu, timu ambayo hawakufikiria haisumbui kidogo, alafu ndo wanakuja kuangukia huko huko. Ulipata wapi mamlaka?
Wajichunguze kwanza wao, ndio waje wanichunguze mimi. Mimi niko mbali sana. Hawawezi hata kunisogelea ndugu yangu. Wajichunguze wao huko. Unanipatia wapi unichunguze ndugu yangu? Wapi ndugu yangu?
Kwenye darubini.
Amna, amna. Sisi tuko na Mungu kaka. Oh, waache mikwara hiyo.
Ile goli la Pacome juzi ni hatari ile.
Pacome Sheikh, unajua profesa juzi ile mechi ile ilivyoanza, ndio maana mimi kitaalamu ile mechi nilivyoiangalia hivi nilisikitika sana, kwa sababu matarajio yangu kwenye Singida ile mechi wangecheza zaidi walivyocheza. Lakini walikuja wamepanic, wakatupa tu tough game ambayo ilikuwa haina ufundi mwingi kutoka kwao. Ufundi waliupata kutoka kwetu. Wao walikuwa wamekamia tu. Ndio maana nimekupa swali hapa, nitajie chance moja ambayo Singida walitengeneza, utapata shida sana kuipata. Kwa sababu walikuja kwa lengo la tuwakamie tutafute sare. Lakini wanayo quality, wamecheza michezo yote sio 7 8, walikuwa wanafunga magoli. Kwa hiyo wanayo quality, wangetulia na quality ile wangeweza kutusumbua.
Na wanasema wanataka kuja kuvuruga pale kwenye top 3 mpaka top 4.
Wanaweza.
Yaani yuko Yanga, Simba na Azam.
Kosa kubwa watakaolifanya ni kufikiria nafasi ya kwanza. Ya pili, ya tatu wanaweza kufia kabisa Singida.
Sasa hapa kama una mtu wa Yanga
Ndio level yao sasa ya kushindana.
Na timu yao ulivyoiona inaweza kuingia pale.
Kabisa, inaweza kumaliza nafasi ya pili Singida kabisa. Yaani inaweza.
Yaani ukishamtoa Yanga Afrika apate Singida ligi hii ya NBC.
Singida inaweza kwa quality yake. Nikishapata yale maono yale nitakuja kukwambia.
Au ndio hayo maono yako
Hapana, hapana. Hii nimetoa tathmini tu ya kawaida, ila maono yangu yakishakuja nitakuja kukwambia.
ile kwa tathmini ya kawaida unaona kabisa Singida ni black star na
Naona anayo timu, yes, anayo timu. Singida huwezi kumfunga kama una mchezaji kama Pacome hivi. Yes, una kiungo kama Duke Abuya, una fullback hivi kama Nkane, huwezi kumfunga.
kwamba unamaanisha
Sasa mimi winga mimi napanga Pacome, Profesa Zouzoua, wewe unapanga Musa Kitale, utamfunga Singida?
upande mmoja yuko Chama.
Pande mmoja. Alafu sasa walikuwa wanasema wachambuzi kwamba Chama, Azizi na Pacome hawawezi kucheza pamoja. Majibu yao yako Singida kule, wakawafuata waulize. Ndio nilichokwambia, ukiona pamba imeletwa, ujue sindano inatoka kaka.
Bwana Ali, mimi nakushukuru sana.
Shukrani sana baba. Bwana wana Yanga, kesho inshallah, kama nilivyowaambia, twendeni tukauteke uwanja wa Azam Complex mapema, tuingie kwa wingi, tukashangilie. Kesho players wanatuhitaji kwa wingi sana. Kwa wewe ambaye una rafiki yako, una ndugu yako, upo naye kwenye group la WhatsApp, mwambie wewe kesho ni mtekaji mwenzangu, twende Azam Complex tukateke uwanja uwe kijani na njano, tupoteze ile blue na nyeupe. Ndio kazi tunakwenda kuifanya kesho. Lakini pia kesho asubuhi KMC pale kuna mechi ya vijana wetu under 17 wamechukua uchampioni, twendeni pale tukawashangilie. Tiketi pia zitauzwa pale. Mchezo wa kesho wa Azam kule.
Aha.
Tutauzwa tiketi asubuhi pale, zitauzwa pale KMC. Kwa hiyo karibuni
Kwa mtu akitoka asubuhi hiyo aseme mpaka
mpaka usiku hiyo tena. Na tukishinda nataka tukakesha. Ukaomba bana Jumatatu.
ndio ile ile semaga kwa Yangzie, kuomba msamaha na kuomba ruhusa.
Kuomba msamaha ni rahisi sana kwa kuomba ruksa.
Wewe ukitoka kesho
Unaomba msamaha Jumatatu, very simple.
Ali, kila la heri.
Shukrani sana bana.